Katika PM Sports News hii leo, Yanga waandaa sherehe za ubingwa kesho huko Azam Complex dhidi ya Dodoma Jiji. Kimataifa, Erling Haaland atoa tuzo ya waandishi wa habari za michezo huko nchini England na Lionel Messi kurudi uwanjani kesho baada ya kusimamishwa kwa wiki mbili na klabu yake ya PSG. Mtazamaji wa PMTV, hii hapa ni PM Sports News. Mimi naitwa Juma Idi. Kama ilivyo ada, tunakwenda kutaarifu taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya leo kutoka duniani kote, lakini pia tukianzia hapa Tanzania ambapo taarifa yetu ya kwanza, klabu ya Yanga inashuka dimbani kesho katika mchezo muhimu wa kutangaza ubingwa endapo itashinda dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Azam Complex ambapo upo nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Kuelekea mchezo huo, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema mchezo wa kesho ni wa kusherehekea ubingwa na kuwataka mashabiki kujitokeza kwa wingi pale Chamazi, kwani kuna kitu special ambacho wamekiandaa na wachezaji wakitaka kuwapa ile hongera ama shukrani mashabiki wa timu hiyo watakaojitokeza pale katika dimba la Chamazi. Zaidi tumsikilize Ali Kamwe.
Kwa hiyo tukishafanikiwa kumkanda Dodoma tukatawazwa ubingwa, kesho sasa wachezaji wa Young Africans watakuwa na tukio maalum, tukio maalum la kuwashukuru na kuwapongeza mashabiki wote ambao wamekuwa wakiombea dua, wakiisupport na wakiifuata timu yetu kwenye kila mkoa inayokwenda kuzipambania alama tatu. Kwa tukio maalum pale ambalo wachezaji watoa shukrani kwa mashabiki wao. Tumeona kila siku fans wanakwenda wanashangilia, wanaondoka. Lakini kesho baada ya ubingwa inshallah hakuna kuondoka. Wachezaji wameandaa surprise maalum ya kuwashukuru mashabiki ambao watakuja Azam. Sasa hii shekhe isikukute huko nyumbani. Kata tiketi.
Naam, Yanga itahitaji kushinda katika mchezo mmoja tu kati ya miwili ambayo imebaki ama mitatu kabla ya kucheza wao kesho. Lakini pia matokeo yote ya Simba ya kupoteza dhidi ya Ruvu Shooting yataifanya Yanga iwe bingwa kabla ya kwenda katika mchezo huo na Dodoma Jiji pale Chamazi. Tuende katika taarifa nyingine ambapo kimataifa, mshambuliaji wa Manchester City Erling Haaland pamoja na Sam Kerr wa Chelsea wamechaguliwa kuwa wanasoka bora kwa mwaka wa wanaume na wanawake kutoka kwa chama cha waandishi wa soka FWA kule nchini England, ambapo Haaland raia wa Norway amefunga mabao 51 hadi sasa katika msimu wake wa kwanza akiwa na Manchester City. Kati ya hayo 35 yamekuwa katika ligi kuu ya soka nchini England, yakivunja rekodi ya ligi hiyo ya kufunga mabao mengi zaidi katika msimu mmoja, ambapo mshambuliaji wa Australia Kerr ndiye mchezaji wa kwanza kushinda mfululizo tuzo ya mwanasoka bora wa mwaka kwa wanawake huko nchini Uingereza. Amefunga mabao 26 katika mechi 34 za klabu hiyo ya Chelsea kwa msimu huu, yakiwemo 10 katika ligi kuu ya wanawake kule nchini England. Kwingineko, Lionel Messi atarejea katika kikosi cha kwanza cha Paris Saint-Germain Jumamosi kwa mara ya kwanza tangu afanye safari ambayo haijaidhinishwa na klabu yake kwenda nchini Saudi Arabia. Awali nahodha huyo wa timu ya taifa ya Argentina alisimamishwa na klabu hiyo kwa wiki mbili kwa ajili ya safari hiyo ambayo ilifuatia kushindwa kwa PSG nyumbani na Lorient mnamo Aprili 30. Viongozi hao katika Ligue 1 ambao wameshindwa mara tatu katika mechi zao nne zilizopita za nyumbani watamenyana na klabu ya Ajaccio Jumamosi. Yeye Messi ataanza kesho, nikimnukuu kocha wa PSG Christophe Galtier. Ameongeza, nikiendelea kumnukuu, nilizungumza naye Jumanne ili kuona mawazo yake ni nini na nilimwona ameamua sana kucheza katika mchezo huo wa kesho. Kwa hiyo Lionel Messi anarejea tena kiwanjani baada ya kusimamishwa, lakini kumbuka kwamba aliomba radhi hivi karibuni kwa mashabiki pamoja na wachezaji wenzake wa PSG. Tuende katika taarifa nyingine ambapo Federico Gatti alifunga bao lake la kusawazisha katika dakika 97 na kuifanya Juventus kutoka sare dhidi ya Sevilla katika mchezo wa mkondo wa kwanza nusu fainali ya ligi ya Europa, ambapo Gatti alifunga kwa kichwa kutoka umbali wa yadi 2 baada ya Paul Pogba kuweka mpira ndani kwa ustadi mkubwa kabisa kwa kichwa. Mpira huo ulikuwa ni wa kona na nishuhudia hii mechi, na wakati napigwa ikona nilisema kabisa dakika hii kama dakika hii ya mwisho huenda kuna kitu Juve wakakifanya, lakini pia kilitokea. Ilikuwa ni mechi nzuri sana kusisimua, ambapo hii ilifuta bao ya Youssef En-Nesyri ambayo ilifungwa dakika 26 mapema kabisa Sevilla akiongoza, ambaye alikosa pia nafasi nyingi za kuweza kufunga katika mchezo huo. Kama nakumbuka klabu ya Sevilla na wachezaji wazuri tu kina Acuna ambaye yule ni winga ambaye yupo katika kikosi cha timu ya taifa ya Argentina, alikuwepo katika mchezo ule wa jana. Lakini pia kwingineko, bao la Edoardo Bove kipindi cha pili liliwapa Roma ya Jose Mourinho faida zaidi ya mchezo wa kwanza dhidi ya Bayer Leverkusen.
Katika mchezo huu ambapo waliweza pia kushinda nusu fainali ya Europa League katika awamu hiyo ya kwanza. Tuende katika taarifa nyingine ambapo mchezo wa NBA kule mpira wa kikapu ambapo Nikola Jokic alifunga pointi 32 wakati Denver Nuggets walipoizaba Phoenix Suns na kutinga fainali ya ukanda magharibi katika michezo sita. Kimebaki kiporo kimoja lakini washamaliza biashara timu hiyo ya Phoenix Suns. Lakini Nuggets ambao hawajawahi kufika fainali za NBA waishinda dhidi ya Suns kwa vikapu 125 kwa 100 ambapo Jokic aliandikisha assist 12, yani mipira ile ya msaada na rebounds 10, mipira ambayo inakuwa imerudi, huku Jamal Murray akifunga pointi 26 kwa timu ya Denver. Nuggets itafungua fainali ya michezo saba kwa ukanda wa magharibi kati ya saba mfululizo ambayo inapigwa dhidi ya Golden State Warrior au Los Angeles Lakers Mei 16 siku ya Jumanne. Kumbuka vigogo hivi viwili, Warriors pamoja na Lakers wenyewe wanakutana Jumamosi katika mechi ambayo pia inaweza ikaamua nani anakuwa bingwa wa ukanda ule, nani anapita katika ile nusu finali kwa upande wa ukanda wa magharibi. Tukimaliza katika kikapu, tuende katika mchezo wa mpira, mchezo wa tennis ambapo wawili kati ya watatu bora kabisa duniani wameondoshwa katika duru ya pili ya mashindano ya wazi Italia na wachezaji walio nje ya 100 bora siku ya Alhamisi, ambapo mchezaji wa Belarus Aryna Sabalenka, bingwa mara mbili kabisa duniani na bingwa wa michuano ya wazi ya Australia, alichapwa kwa seti 7-6, 7-4, 6-2 na Sofia Kenin wa Marekani ambaye anashika nafasi ya 134 akimtoa mchezaji huyo ambaye yupo katika zile tatu bora za kidunia. Lakini kwingineko, mchezaji namba 3 Jessica Pegula alipoteza kwa seti 6-2, 3-6 na 6-3 na Marekani mwenzake akimchapa anaitwa Taylor Townsend ambaye kwa sasa naye anashika nafasi ya 168 akimgaragaza. Lakini wakati kinda mdogo kabisa Coco Gauff pamoja na Victoria Azarenka walifanikiwa kusonga mbele pia katika michuano hiyo ya wazi ya kule nchini Italia. Tukimaliza katika michezo hii ya riadha ambapo rufaa ya Urusi pamoja na Belarus dhidi ya kusimamishwa kwao na kamati ya kimataifa ya Olimpiki ya walemavu imekubaliwa, lakini bado wamepigwa marufuku kushiriki katika mashindano ya ulimwengu ya riadha ambapo mataifa yote mawili yalisimamishwa na IPIC mnamo Novemba 2022 baada ya uvamizi wa Urusi kule nchini Ukraine. Hata hivyo, mahakama kuu ya rufaa imekubali rufaa hiyo iliyofuata kwa kuzingatia utaalamu. IPIC itafikiria upya uamuzi wake katika mkutano mkuu wa mwezi Septemba. Hii sakata la Urusi pamoja na Belarus bado lipo katika michezo, ingawa hivi karibuni kuna taarifa mashindano ya Wimbledon wameruhusiwa kushiriki. Bado katika Olympic kuna kile kizungumkuti, ila Olympic maalum ya walemavu taarifa ndio imetoka hapo, wameruhusiwa kuweza kushiriki. Basi mtazamaji wa PMTV katika PM Sports News utaendelea kupata taarifa nyingi sana za kimichezo kila siku kutoka katika sehemu mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani pamoja na duniani kwa ujumla. Kabla ya kuondoka sasa, ni kuacha katika video yetu ya hii leo, kisha tarejea hapa kuweza kuagana. Hebu tuangalie hili ambalo limetokea. Kapeti lilikuwa linatandikwa hapa katika uwanja, lakini kuna kitu kimetokea, tazama.
Well, this caught a lot of people off guard, including at least one member of the Royals grounds crew who narrowly avoided a very bad situation. Good thing the guy's in shape. I mean, that's a
Ya, namna hiyo. Ile kapeti wakati linatandikwa, kumbe kuna mtu ambaye kwa anavuta na kamba akawa amefunikwa. Sasa wale wa nyuma wanazidi kulisukuma, kumbe kuna mtu wanamfunika katika uwanja ule wa michezo. Na hii inatokea katika shughuli mbalimbali ambazo mtu anakuwa anakusahau. Mwisho wa siku unaweza ukapata ile injury kwa sababu mnakuwa mpo wengi na vitu vinavyoendelea pale vingine havionekani. Mtazamaji, endelea pia kufuatilia vipindi vyetu vya michezo pamoja na burudani kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na Twitter PMTV TZ, na unapotembelea hapa katika YouTube channel yetu ya PMTV Tanzania usitoke bila ya kusubscribe kwa sababu unakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani na taarifa nyingine kemkem. Kuna Mr. Storyteller anakupa zile makala za kiutafiti na kiufundi. Nafikiri mwenyewe hivi sasa anakuwa anaandaa, anavipika na hapa anacheka pembeni yangu. Basi mpaka time nyingine tena, mimi naitwa Juma Idi, nikuage kwa heri.